Asante DJ. Wageni walikwa, mabibi na mabwana. Tayari bi harusi mtarajiwa amekwenda kumsaka mme wake mtarajiwa kule alikojificha na hatimaye amempata, amemleta kwenu ili muweze kumtambua, ili familia na ndugu na jamaa waweze kumtambua. Ndio huyo hapo, lakini mimi simjui jina na kihelehele changu chote hata simjui jina, sijui anakaa wapi, sijui ana rangi gani, sijui ni mrefu au ni mfupi, yani sielewi chochote, naona nyota. Sasa mama, ututambulishie huyu ambaye umemleta hapa mbele, ndio yeye ama ni mdogo wake tu amemsupport tu ama inakuwaje? Kamata hii majina yote, lakini naona wameambatana wawili, unaweza kukuta ni yule aliyesema upande kule. Hey, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina jamani.
Huyu aliye hapa mbele yenu ni mme wangu mtarajiwa, ni kipenzi changu, mahabuba wangu.
Wacha we.
Siwezi kusema ni roho yangu, maana roho yangu ninayo mwenyewe.
Piga kigelegele.
Ni hivyo tu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Isaac Songoro.
Isaac Songolo. Cheza hapo. Cheza kidogo. Cheza kidogo. Cheza kidogo. Asante. Basi wageni walikwa, mabibi na mabwana, niwaambie siri ambayo hamwezi kuijua, anaijua MC mwenyewe. Ameijuaje? Mimi mwenyewe sijui, kwa sababu na Roho Mtakatifu. Mimi nasali sana. Bi harusi huyu tuseme kichwani mwake ana elimu kubwa sana ya hotel management, yani masuala ya kuchopoa chopoa ndio shughuli yake. Yani hapo elimu imekaa imetulia. Jamaa amepata mke, kapata chombo. Akina mama wapi kigelegele? Jamaa huo mwili baada ya miezi miwili utakuta ametufuka, usinenepe sana. Lakini mume wake mtarajiwa huyu ni mwanasoka maarufu sana, yani mcheza mpira, yani ile ta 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 zake na Ronaldinho, Messi, sijui Ronaldo, Cristiano. Ndio huyu baba yuko vizuri sana. Akanongoneza akaniambia ndoto yake ni kucheza barani Ulaya. Mama Suni, unakwenda Ulaya maana mchezaji nyota kabisa huyu. Nimefuatilia profile yake iko vizuri.